You are Yahweh, Alpha.
And Omega.
Wewe Yahweh, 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 mwanzo tena mwisho. Wewe Yahweh, mwanzo tena mwisho. Tunakuabudu Bwana Yesu Kristo, kwa kuwa wewe unastahili kuabudiwa. Wewe ndiye muumba, umewaumba wanadamu, ijapokuwa wanadamu hawakujui kwamba wewe ndiye muumba wao. Bwana Yesu, tunakuabudu mahali hapa, tunakuabudu Bwana. Unastahili Bwana Yesu, unastahili Baba yetu, unastahili kuabudiwa Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Tunakuabudu Bwana Yesu, tunakuabudu Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mtakatifu sana, wewe ni mtakatifu sana Bwana Yesu. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo, aliyekuwepo, aliyepo na atakaye kuja. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo, aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuja. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo, aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuja. Tunakuabudu Bwana Yesu Kristo. Wewe unastahili Bwana. Wewe ndiye Mungu mkuu. Wewe ndiye Mungu mkuu Bwana. Tunakuabudu mahali hapa. Tunasema ya kwamba wewe ndiye kila kitu kwetu. Wewe ndiye kila kitu kwetu Bwana. Wewe ndiyo Yahweh. Haleluya. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Yeah, you are.
Yahweh.
Wewe Yahweh, wewe Yahweh. Yeah, wewe Yahweh, wewe Yahweh.
Yahweh.
Mwanzo tena mwisho. Wewe Yahweh, mwanzo tena Wewe Yahweh, Yahweh, yeah, wewe Yahweh, wewe Yahweh, Yahweh, yeah, wewe Yahweh, wewe Yahweh, wewe Yahweh, mwanzo tena mwisho.
mwisho.
Wewe Yahweh, wewe Yahweh, mwanzo tena mwisho. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah.
Amen.
Asante Yesu Kristo. Nyumba ya sala kwa mataifa yote. Tuna chaneli zetu katika YouTube, ipo inaitwa Top Gospel TV, na ya pili ni Top Gospel TV Swahili ambayo ina mafundisho ya Kiswahili, na Top Gospel TV ina mafundisho ya Kiingereza. Top Gospel TV inawaletea na tena Injili kama Bwana Yesu alivyosema katika Mathayo sura ya 24. Yapo mafundisho ya uzima, waeleze watu kuhusu habari za chaneli hizi ili waweze kukutana na Mungu.
Ni wakati wa ushuhuda. Kama kuna mtu ana ushuhuda wa mambo makuu ambayo amekutendea kwa kupitia madhabahu hii, unaweza ukapita mbele kwa ajili ya kushuhudia kama sheria inavyosema, ukajionyeshe kwa makuhani. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya mambo yote ambayo umetutendea kwenye madhabahu hii. Baba, tumeona uzima wako, tumeona afya yako. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na umetenda mambo makuu katika maisha yetu. Asante Bwana Yesu Kristo, tunakurudishia sifa, utukufu na heshima kwenye kiti chako cha enzi pamoja na shukrani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ni wakati wa kumtolea Mungu wetu sadaka. Kama umekuja na sadaka yako, unaweza ukanyosha mkono. Watumishi wa Mungu wapo, watakuletea bahasha kwa ajili ya kuhifadhia sadaka yako. Tunakwenda kusoma neno la Mungu la kusindikizia sadaka hizi kutoka kwenye kitabu cha Matendo sura ya 10. Naomba msimame kwa ajili ya kumheshimu Mungu tunaposoma neno hili la Mungu. Matendo sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Asante Bwana Yesu Kristo. Tunaweza kukaa chini, nieleze kidogo habari hizi, kisha tutasimama tena kwa ajili ya kuombea sadaka zetu. Neno la Mungu linatuambia palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Hapa Biblia inatufundisha kwa habari za mtu mmoja anaitwa Kornelio. Huyu mtu alikuwa ni akida wa kikosi. Huyu mtu alikuwa ni mtu mkuu, na Bwana alimpa kibali na neema ya kuwa mchaji Mungu. Yeye alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu. Biblia inasema yeye na nyumba yake yote walikuwa wanamcha Mungu. Jambo hili kwa Kornelio, hiki ni kibali na hii ni neema, kwa sababu wapo leo watumishi wa Mungu ambao familia zao hazimchi Mungu, na inawezekana kabisa mtu akawa mcha Mungu na familia yake sio wacha Mungu. Hiyo inawezekana kabisa. Kulikuwa na mtu anaitwa Ayubu, alikuwa ni mcha Mungu, lakini mke wake alikuwa sio mcha Mungu. Tena alikuwa ni mmoja kati ya wanawake wapumbavu, Biblia inasema. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu akawa mcha Mungu, lakini nyumba yake wasiwe wacha Mungu. Unakuta watoto wa mchungaji hawamuogopi Mungu, au mke wa mchungaji amuogopi Mungu.
au watumishi wake katika nyumba yake hawamwogopi Mungu. Hiyo inawezekana kabisa, na hiyo haibadilishi mtu wa Mungu kuwa mcha Mungu. Sasa huyu Kornelio, yeye Mungu alimpa neema ya kuwa mcha Mungu, yeye pamoja na nyumba yake yote. Yaani tunaposema nyumba yake yote, watu wote wa nyumba ya Kornelio walikuwa wanamcha Mungu. Sasa siku moja mtu huyu Kornelio katika kuomba kwake na katika kufunga kwake na sadaka zake nyingi ambazo amezitoa kwa Mungu, vile vile alikuwa anawapa watu. Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea Kornelio na kumwambia, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu kuwa ukumbusho. Sala zako na sadaka zako. Leo hii kuna watu wengi wanafanya sana sala mbele za Mungu, wanafanya sana maombi mbele za Mungu, lakini maombi yao hawaambatanishi na sadaka. Kwa hiyo vikienda vinakwenda mbele za Mungu nusu, kwa sababu maombi yanaendana na sadaka. Maombi hayaendi hivi hivi tu, ijapokuwa unaomba na Mungu anasikia, lakini maombi yako unatakiwa uyaambatanishe na sadaka yako. Yaani katika lile jambo ambalo unamwomba Mungu, unaichukua sadaka yako na unanena yale mambo ambayo unamwomba Mungu, kisha unapeleka sadaka zako mbele za Mungu. Sadaka itanena mbele za Mungu, sadaka itamkumbusha Mungu kile kitu ulichokiomba. Sadaka ndiyo inayokumbusha. Maombi unaomba, Mungu anakusikia, lakini maombi kukumbusha mbele za Mungu ni lazima uwe unaomba mara kwa mara, na ndio maana Biblia imesema ombeni bila kukoma. Lakini sadaka ndiyo inakuwa kama kengele mbele za Mungu. Unapomwomba Mungu kwenye jambo fulani na unapotoa sadaka yako, ile sadaka hainyamazi mbele za Mungu. Ile sadaka kazi yake ni kumkumbusha Mungu lile jambo uliloliomba. Hiyo ndiyo kazi mojawapo ya sadaka. Kornelio alifanya maombi, aliambatanisha na sadaka yake. Mungu akamwambia, maombi yako na sadaka yako vimekuwa ukumbusho mbele zangu. Kwa hiyo Mungu akamtuma malaika kumwambia Kornelio jambo hilo, kisha Mungu akamletea jibu la yale mambo ambayo alikuwa anayaomba. Akamwambia, nenda Yafa, kamwite mtu anaitwa Simeoni ambaye yeye atakwambia nini cha kufanya. Yaani Mungu akamwambia Kornelio, majibu yako wewe Kornelio, umeniomba sana, umetoa sadaka nyingi, lakini maombi yako mimi huku mbinguni sina. Maombi yako wewe, yale mambo ambayo umeyaomba hayapo huku kwangu, nimeshayaleta duniani, lakini hujakutana na majibu yako bado, kwa sababu hujakutana na mtumishi wangu anayeitwa Petro. Yeye ndiyo amebeba majibu yote ya maombi yako ambayo unayaomba. Kwa hiyo wapo watu hapo duniani unapokutana nao, umekutana na majibu yako katika mambo yote ambayo umemwomba Mungu, katika sadaka zako zote ambazo umezitoa kwa Mungu. Watu wao wanatembea na majibu yako. Petro alikuwa ni mtu mmoja aliyekuwa anatembea na majibu ya Kornelio. Nadhani Kornelio katika hali ya kimwili angekutana na Petro, labda angekuwa ameenda kununua ngoma kwa Simeon, Alafu angekutana na Petro hapo. Kwa mfano labda Simeoni angekuwa busy, alafu Petro angemsaidia Simeoni kuuza hizo ngozi. Nadhani Kornelio angefikiria kwamba huyu jamaa muuza ngozi tu huyu, angemchukulia hivyo, inawezekana. Kumbe ni mtu ambaye alikuwa amebeba majibu ya maombi yake. Wapo watu wa Mungu, wapo watumishi wa Mungu hapa duniani, kwa kuangalia unaweza ukawadharau, lakini wanabeba majibu ya maombi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa ajili ya kuombea sadaka zetu. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya neema hii uliotupa hata kuja mbele zako na sadaka hizi. Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nakomboa na kusafisha na kutakasa sadaka hizi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na ninazitenga na maagano yote ya pesa, chuma ulete, ufilisi na vunavuna. Baba, ninafuta serial namba za kipepo, ninafuta chapa, ishara na alama zote za kipepo ambazo zimefanywa kwenye sadaka hizi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tazama yako mengi ambayo tumeyaomba kwa kupitia sadaka hizi. Tunakuomba utujalie sawasawa na haja ya mioyo yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ewe mfalme wa wafalme. Nasi sasa tunabakisha uthamani wa sadaka hizi katika kiti chako cha enzi cha mbinguni, kwa kanisa lako na kwa watumishi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Thank you, Jesus. Nataka nifanane moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Asante Bwana Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. Tusimame kwa ajili ya kulikaribisha neno la Mungu. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa hata kutufikisha madhabahuni hapa Bwana, kwa kuwa wapo wengi ambao wametamani kufika hapa, lakini shughuli za dunia na mambo ya dunia wamewafunga ili wasiweze kuwepo mahali hapa. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa kufika mahali hapa, kula na kunywa mbele zako, e Bwana Yesu Kristo. Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu Na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ninakomboa nafsi za watoto wako na watumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na kila eneo ambalo ufalme wa giza wamepata uhalali kwa ajili ya kuwashikilia nafsi na mioyo yao na masikio yao ya kiroho ili wasiweze kukusikia wewe Bwana, ninawalipa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nami sasa ninapiga kila roho chafu ambayo inayotenda kazi kwa siri mahali hapa, roho ya mpinga Kristo, roho ya vikwazo, roho ya vizuizi, roho ya upotofu, ninapiga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu upite na kuangamiza nguvu za giza zinazotenda kazi kwa siri mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nami sasa ninaomba e Bwana ukafanye mioyo yao iwe udongo mzuri, ili wapate kuzaa matunda moja 100, moja 60 na moja 30 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba mapenzi yako yapate kutimia mahali hapa. Uwape neema watu wako, wafanyike kuwa wanafunzi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante Bwana Yesu. Tuko kwenye somo letu ambalo linasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Haleluya. Somo letu linasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na somo hili linatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari kuanzia mstari ule wa 19, kuanzia mstari wa 18. Ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu hapa alikuwa anawaagiza wale mitume wake kina Petro, kina Yohana na Yakobo na wengine, aliwaagiza kwamba waende ulimwenguni mote wakawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Jambo ambalo Bwana Yesu ameliagiza anapotuma watumishi wake. Kila mtumishi wa Mungu ambaye anaishi katika uso wa dunia hii anatakiwa kujua mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Bwana Yesu Kristo. Sababu ya Bwana Yesu Kristo kuja kufa pale msalabani ilikuwa ni kwamba watu wakahubiriwe Injili na wafanyike kuwa wanafunzi. Nia na mapenzi ya Bwana Yesu Kristo, anahitaji kila Mkristo awe mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Tena akaagiza ya kwamba mkawafundishe yale yote ambayo niliyoamuru. Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Bwana Yesu Kristo, anahitaji Wakristo wote wafundishwe mambo yote ambayo Bwana Yesu ameamuru, sio baadhi ya mambo. Na mapenzi yake Bwana Yesu anapotuma watumishi wa Mungu hapa duniani, nia na mapenzi yake Bwana Yesu ni kwamba hao watumishi Wa Mungu waende kuwafundisha watu mambo yote ambayo Bwana Yesu ameamuru, sio baadhi ya mambo, bali mambo yote. Na akasema mwisho, tazama nami nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari, yani hata mwisho wa dunia. Leo hii tunasikia wapo watumishi wa Mungu wameachwa na Mungu. Leo hii tunasikia wapo Wakristo ambao wameachwa na Mungu. Sababu kubwa inayofanya watumishi wa Mungu na Wakristo waachwe na Mungu, sababu ni moja, ya kwamba watumishi wa Mungu hawafundishi yote ambayo Bwana Yesu aliyoyaamuru. Wamechagua baadhi ya mambo wanayafundisha na baadhi ya mambo hawayafundishi. Na hiyo ndiyo sababu inayofanya Bwana Yesu asiwe pamoja na watu hao siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa twende kidogo tuangalie mambo ambayo Bwana Yesu aliyoyaamuru. Tulisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5. Nami ninasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Naye alipoona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema. Hapa kwenye Mathayo hii sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza inatuonyesha jinsi Bwana Yesu alivyoanza kufundisha mafundisho yake. Biblia inasema Bwana Yesu alipofika alikuta makutano. Bwana Yesu alikwenda kuhubiri na kufundisha, lakini alipofika alikuta makutano. Biblia inasema Bwana Yesu baada ya kukuta makutano, yeye Bwana Yesu hakufundisha wala hakufumbua kinywa chake, bali Bwana Yesu alivyokuta makutano akaenda mlimani, akaenda kupumzika, akaenda kukaa chini, kwa sababu alikutana na makutano. Na yeye Bwana Yesu hakuja hapa duniani kufanya makutano, bali amekuja hapa duniani kufanya mataifa kuwa wanafunzi. Sababu ya yeye kufa msalabani ilikuwa ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Hivyo Bwana Yesu alipokuta makutano hakufumbua kinywa chake kuwafundisha, bali alipanda mlimani. Tena baada ya kupanda mlimani akakaa chini kabisa, yani akapumzika, akaketi. Lakini Bwana Yesu baada ya kuketi akaona wanafunzi wake, na alipoona wanafunzi wake, Bwana Yesu hakuweza kukaa kimya, kwa sababu wanafunzi wamekuja, naye akafumbua kinywa chake akaanza kuwafundisha. Ngoja nisome tena ili tuweze kuelewana vizuri. Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza. Naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimwijia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Hapa baada ya wanafunzi kuja, Bwana Yesu akafumbua kinywa chake akaanza kuwafundisha. Sasa mafundisho haya ndiyo mafundisho ambayo aliwaagiza mitume huku mwisho, akiwaambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kushika yale yote ambayo niliyoamuru. Sasa mambo yote ambayo Bwana Yesu ameamuru yanaanzia kwenye kitabu hichi cha Mathayo sura ya 5. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Yesu Kristo.
Tangu tuanze hili somo tunakaribia miezi 2 sasa, tumeangalia mambo tofauti ambayo Bwana Yesu ameyafundisha, lakini jambo ambalo tumelitazama mwisho, mara ya mwisho tulikuwa tunatazama mstari ule wa 48 wa Mathayo hii sura ya 5. Nitausoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la mwisho hapa ambalo tumelisoma mara ya mwisho katika ibada yetu, Bwana Yesu.